Hujambo mtazamaji mpendwa, popote pale ulipo. Karibu sana katika kipindi cha Maisha ni Nyumba. Ni kipindi kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Tunarudi tena kukuletea kipindi hiki tukiwa na mengi ya kukujuza. Kwa kuanza kipindi chetu leo hii, tumebahatika kumpata mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa, Dr. Maulid Banyani, ambaye atakwenda kuzungumzia masuala mengi ikiwemo utekelezaji wa miradi mbalimbali inayotekelezwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Lakini pia Shirika la Nyumba la Taifa kama mkandarasi namba 1 amejenga majengo mengi yakiwemo majengo ya ofisi, lakini pia amekuwa mjenzi ambaye anaendelea kutekeleza miradi mbalimbali hapa nchini. Je, Shirika la Nyumba la Taifa linafanya nini katika sera yake ya huduma kwa jamii? Mimi ninayekualika naitwa Domina Rwemanyila. Karibu tuwe sote. Kwa kuanza kipindi chetu, tumpe nafasi mkurugenzi mkuu ili aweze kutueleza nini hasa lengo la kurejesha kipindi cha Maisha ni Nyumba.
Kipindi cha Maisha ni Nyumba ni mdomo wa Shirika la Nyumba la Taifa ambao unatumika kufikisha ujumbe tulionao kwa wananchi wa Tanzania na kuwasilisha taarifa mbalimbali ambazo tunadhani ni za msingi kuwafikia watumiaji wa huduma zetu za nyumba, wakiwemo wanunuzi wa nyumba, wapangaji, lakini hata wale ambao wametupatia miradi yao ya ujenzi, ambao huwa tunawapa taarifa mbalimbali zinazohusiana na maendeleo ya miradi yetu na namna ambavyo tumekuwa tukiitekeleza. Kipindi hiki pia huwa kinatupa fursa ya kuwafikia watunga sera mbalimbali, tukieleza na kuonesha kazi mbalimbali ambazo tumekuwa tukifanya ili nao waweze kuelewa kwamba ni nini ambacho kinaendelea ndani ya Shirika la Nyumba la Taifa. Kwa kifupi, kipindi cha Maisha ni Nyumba ni kipindi ambacho kinaliwezesha shirika kuwasiliana moja kwa moja na wadau mbalimbali ambao tunadhani ni wadau muhimu katika uwepo na maendeleo ya Shirika la Nyumba la Taifa. Tumerudi tena kwa lengo hilo hilo la kufikisha ujumbe ambao inawezekana kwa kipindi kirefu sio watu wengi ambao walikuwa wakiupata moja kwa moja. Ni matarajio yetu kwamba kipindi hiki kitaendelea kuwafikia wananchi wengi zaidi, kitaendelea kuwafikia wadau wengi zaidi ambao kwa namna moja ama nyingine watafaidika na taarifa mbalimbali ambazo zitakuwa zikitolewa katika kipindi hiki.
Utueleze ama umweleze mtazamaji wetu Shirika la Nyumba la Taifa lilipo kwa sasa, lilipotoka na wapi linaelekea.
Kama tunavyofahamu, Shirika la Nyumba la Taifa ni shirika kongwe nchini Tanzania, na kihistoria sisi huwa tunajigamba kwamba ni shirika la mwanzo kabisa ambalo lilianzishwa mwaka 1962 mara tu baada ya uhuru. Lengo kubwa la Shirika la Nyumba la Taifa kama lilivyo leo hii ilikuwa ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanapatiwa makazi yaliyo bora. Na hii umebaki kuwa msemo wetu wa kawaida wa kila siku ndani ya Shirika la Nyumba la Taifa kwamba sisi tunawezesha makazi yaliyo bora. Katika kuwezesha makazi yaliyo bora huwa tunafanya mambo mbalimbali. Pale awali kwa kiasi kikubwa tulikuwa tukishiriki katika kujenga na kutoa nyumba kwa Watanzania ama kwa kupanga au kwa kununua. Lakini sasa tumeongeza huduma zingine ambazo pia zinawezesha kupatikana kwa makazi au sehemu za ofisi. Huduma hizi ni pamoja na ukandarasi ambao katika kipindi cha miaka hii mitatu tumefanya kazi kubwa sana ya kujenga katika maeneo mbalimbali ya Tanzania. Tumejenga majengo ya ofisi, tumeendelea kujenga majengo ya makazi ya nyumba zetu, lakini pia tumeendelea kujenga majengo mbalimbali ambayo ya biashara ambayo yanatumiwa na wananchi. Ni matarajio yetu kwamba tutaendelea pia kuwekeza katika maeneo ambayo yataendelea kuwezesha Watanzania kupata makazi yaliyo bora, hasa katika eneo la upimaji wa viwanja katika maeneo mbalimbali. Kama mnavyofahamu, Shirika la Nyumba la Taifa lina kitengo maalum ambacho kinajihusisha na swala la mipango miji na ambacho tunakitumia kila wakati katika kupanga maeneo mbalimbali. Mfano mzuri ni eneo letu lile la pale Iyumbu Dodoma, ambalo sisi kama Shirika la Nyumba la Taifa tumeweza kulipanga na kuliendeleza. Lakini pia sasa hivi tumefanya mawasiliano na halmashauri mbalimbali Tanzania kuweza kukubaliana na kuingia nao makubaliano ya sisi kwa umoja wetu, yani sisi na halmashauri, kuweza kufanya kazi ya upimaji wa maeneo mbalimbali pamoja ili kuzuia ujenzi holela wa maeneo mbalimbali nchini Tanzania. Pia kwa kiasi kikubwa tumeshafanya upembuzi yakinifu na pia tumeshaanza mchakato wa manunuzi ya mitambo ambayo itawezesha Shirika la Nyumba la Taifa kuwa na Mosi, viwanda vyake vyenyewe vinavyohusika na masuala ya ufyatuaji wa matofali, lakini pia vinavyohusika na masuala ya utengenezaji wa zege na hata tumeshafanya utaratibu wa kuweza kumiliki eneo ambalo sisi wenyewe tutachenjua mawe na kutengeneza kokoto zetu na pia kuchimbaji wa mchanga, ambapo pia tunaelekea kwenye taratibu za kupata leseni. Kwa hiyo hizi zote, mambo yote haya lengo lake ni kuhakikisha kwamba tunamwezesha Mtanzania kupata makazi yaliyo bora. Mtanzania kupata makazi yaliyo bora, si bora makazi.
Ni miradi ipi ambayo kwa sasa Shirika la Nyumba la Taifa inaifanya, hususan kama ambavyo ulivyotueleza, kuhakikisha mnawapatia Watanzania makazi yaliyo bora?
Nashukuru. Kwanza labda nianze nyuma kidogo. Kama nilivyoeleza, katika kipindi hiki cha miaka mitatu tumefanya miradi mingi, lakini nitaigusia miradi michache ambayo tunadhani ni miradi ya kimkakati na ambayo watazamaji wetu wangependa kuifahamu. Kwanza, tumekamilisha ujenzi wa jengo la hospitali ya kanda ya kusini pale mjini Mtwara. Jengo hili ni kubwa, ni jengo la hospitali ya kisasa kabisa, na kwa kweli tumekamilisha mradi ule katika muda na katika bajeti ambayo ilipangwa. Lakini pia sasa hivi tunaendelea na ukamilishaji wa hospitali ya Mwalimu Nyerere pale eneo la Kwangwa mjini Musoma, na ujenzi wa hospitali hii ya kihistoria ambayo ilianza chini ya utawala wa Mwalimu Nyerere umekamilika kwa asilimia kubwa, na huduma ya mama na mtoto imeshaanza kutolewa, na hivi sasa tunaendelea na taratibu zingine za kukamilisha wing A na B, zile ambazo ni eneo maalum kwa ajili ya huduma zile za kibingwa, yani specialist services zinazohusiana na macho, masikio na kinywa. Pia tumejenga jengo la wenzetu mamlaka ya udhibiti wa nishati EWURA, ambao kwa kiasi kikubwa ni jengo la kisasa sana, na ni watu wachache tu, Domina, kama unafahamu, wanaokubali kwamba jengo lile limejengwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Watu wengi huwa wanadhani kwamba limejengwa na wakandarasi wa nje, lakini hiyo ni kazi yetu. Pia tumekamilisha ujenzi wa jengo la TMDA kanda ya kati pale mjini Dodoma, ambalo nalo ni jengo la kisasa sana, limekamilika na hivi sasa linatumika. Kwa upande wa majengo ya makazi, kama unavyofahamu, tunao ule mradi wetu wa nyumba 1000 ambao uko katika hatua za umaliziaji kwa nyumba 404 ambazo tulianza nazo katika awamu ya kwanza, na nyumba hizi 404 inajengwa katika maeneo ya Chamwino pale Dodoma, ambako kuna nyumba takriban 101, yani nyumba 100 za kuishi na maduka. Lakini pia upande ule wa Iyumbu ambako tuna nyumba 303 ambazo tuna nyumba 300 za kuishi, lakini kuna nyumba za huduma ambazo ni clubhouse, nursery school na maduka matatu. Kwa hiyo maduka haya na nyumba hizi ambazo zimejengwa Iyumbu ni maalum kwa ajili ya uuzaji, na kwamba tunatarajia watu wa mwanzo kabisa wakati utakavyokamilika kuanza kupata ufunguo mwishoni mwa mwezi huu wa 12.
Tupate mapumziko mafupi, tutakaporejea tutaendelea na kipindi chetu. Kumbuka kipindi kinaandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa.
Tazama, upo kwenye lango la urithi wa dunia na hifadhi za kimataifa. Panda mlima Meru na jionee mandhari ya kuvutia na maporomoko ya Tululusia. Safiri nasi mpaka katikati ya jiji la kitalii. Hii ni Arusha. Hapa nakutana na mradi wa kisasa uliopangiliwa vizuri. Ni Safari City Arusha. NHC inaendelea na punguzo kubwa lao la asilimia 40 kwenye bei ya viwanja inavyouza kwa matumizi mbalimbali. Mradi wa Safari City ulio karibu kabisa na uwanja wa ndege wa Arusha na unaopitiwa na barabara ya kimataifa ya Afrika Mashariki umesheheni huduma zote muhimu. Usichelewe, miliki kiwanja chako sasa kwa kulipia kidogo kidogo kwa muda wa miaka 3 hadi 5 kwa angalau shilingi 130,000 kila mwezi. Usikubali kupitwa. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0758 22 32 40, barua pepe sales@nhc.co.tz, tovuti au kupitia mitandao ya kijamii au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.
Kumbuka unakitazama kipindi Maisha ni Nyumba. Ni kipindi kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Na leo tuko na mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa, Dr. Maulid Banyani, ambaye kama ulivyomsikiliza hapo awali, nini lengo la kipindi hiki kurejea, lakini pia Shirika la Nyumba la Taifa kwa sasa linatekeleza vipi baadhi ya miradi yake.
Awali katika mazungumzo yako ulizungumzia suala zima la utekelezaji wa miradi ya kimkakati ya serikali. Hali ikoje kwa sasa kwa Shirika la Nyumba la Taifa?
Asante sana, tumeendelea kuaminiwa na serikali kwa kiasi kikubwa. Hili ni jambo kubwa sana, na usingeniuliza ningesema tu kwamba tumeendelea kuaminiwa na serikali kwa kiasi kikubwa. Sasa hapa tunapozungumza, tunayo kwanza miradi minane ya makao makuu ya wizara pale mkoani Dodoma katika eneo la Mtumba, lakini pia tunazo miradi mingine minne ambayo tumeipata kutoka taasisi mbalimbali za kiserikali katika maeneo mbalimbali nchini. Labda nianze na hizi taasisi za kiserikali. Taasisi zingine za kiserikali ambazo zimetupatia miradi yake ni taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, yani JKCI, ambayo tunaendelea kujenga jengo la huduma pale pale Muhimbili. Taasisi nyingine iliyotupatia ujenzi wa jengo lake ni taasisi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambapo tunawajengea ile mimi nitaita shule School of Economics pale pale kwenye campus ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lakini pia wenzetu wa JIPSA wametupatia miradi mitano katika mikoa mbalimbali ya ujenzi wa majengo mbalimbali ambayo wao watakuwa wanatumia kwa matumizi yao. Kwa hiyo hizo taasisi zimeshatupatia na tayari tumeingia mikataba nayo na kazi ya ujenzi imeanza. Hapa tunapozungumza pia tumepata hiyo kandarasi ya kujenga majengo kama nilivyosema manane ya wizara pale katika mji wa serikali Mtumba. Wizara hizo ni pamoja na wizara ya mama, yani wizara ya ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, wizara ya madini, wizara ya sanaa, utamaduni na michezo, wizara ya mifugo na uvuvi, wizara ya nishati, wizara ya viwanda na biashara na wizara ya mambo ya ndani. Miradi hii yote kwa pamoja ukiiweka pamoja ina takriban thamani ya shilingi bilioni 200 hivi, na ni matarajio yetu kwamba fedha hizi tutazimanage vizuri na tutahakikisha kwamba miradi hii inakamilika katika muda. Ndio maana mwanzoni nilisema serikali imetuamini. Si kila mtu anaweza akapata uaminifu wa kujenga miradi ya kiasi cha shilingi bilioni 200 katika eneo moja.
Miradi ambayo mmepewa iko 8. Miradi yote hii inatakiwa kutekelezwa ndani ya kipindi ambacho mmepewa mkataba wa utekelezaji wa mradi huo.
Ndio.
Mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba bado mnaendelea kuaminika, lakini pia kuhakikisha kwamba kile ambacho hawa waliowapa utekelezaji wa mradi huu wanapata kile walichokikusudia?
Asante. Kwanza kabisa tulidhani ni muhimu sisi wenyewe ndani kutengeneza kamati maalum ya ushauri ya usimamizi wa mradi huu, ushauri na usimamizi wa miradi hii yote minane. Sisi tunaita steering committee, ambayo mimi mwenyewe ninayezungumza ni mwenyekiti na ninao wajumbe wangu ambao kwa kiasi kikubwa ni wakurugenzi wote ambao wanahusika na masuala ya maendeleo ya biashara, ujenzi, ushauri, manunuzi na fedha. Lengo la steering committee ni kuweza kung'amua na kugundua changamoto mbalimbali zinazoelekea kutokea katika mradi kabla changamoto hizo hazijatokeza. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunazigundua changamoto mapema ili tuweze kuzishughulikia kwa kasi kubwa ili ziweze kuondolewa kabla hazijaleta athari katika maendeleo ya ujenzi wa miradi yetu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, hapa tunapozungumza tayari tumeanza kuingia framework agreement, yani makubaliano ya jumla na wazalishaji wa construction materials, yani vile vifaa vya ujenzi kama simenti, nondo na kokoto, wale ambao wanatengeneza zege ile premix, ili kuhakikisha kwamba huduma hizi zinapatikana kwa wakati. Kwa hiyo tunaanza kuwa engage hivi sasa ili itakapofika kipindi cha kutumia huduma zao tusiwe tena na kupotezeana muda wa kujadiliana na mambo ya namna hiyo. Lakini pia tumeona kwamba miradi hii kwa kiasi kikubwa kufuatana na design iliyopo itatumia vioo, kwa maana glass. Kwa hiyo tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunafanya manunuzi ya kimataifa ili glasi hizi zije kwa wakati na huduma hii iweze kupatikana muda wowote ambao tutakuwa tunawahitaji. Huo ni upande wa usimamizi na upande wa materials. Kwa upande wa watendakazi tumeshaipanga timu zetu.
Kila site ambayo tumezisema katika hizi 8 zina timu yake iliyokamilika. Kuna timu ya mainjinia, kuna injinia msimamizi mmoja ambaye ni resident katika kila mradi. Kuna namba ya technicians zaidi ya wawili katika kila mradi. Lakini pia katika miradi hii kuna quantity surveyors ambao tumewagawa, wale wakadiriaji majenzi ambao tumewagawa katika kila mradi ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda kwa haraka na kwa kadri inavyowezekana. Miradi hii pia inasimamiwa na mameneja ambao wao ndio overseers wa kila kazi inayoendelea pale site, ambao wananisaidia mimi kama mkurugenzi mkuu kuhakikisha kwamba kile ambacho tumekubaliana ndicho ambacho kinatekelezwa on site.
Nini matarajio yako mara baada ya kukamilisha miradi hii?
Matarajio yangu kwanza, miradi hii itakamilika katika muda, hilo la kwanza, lakini pia katika ubora ambao tumekubaliana, lakini katika bajeti ambayo imekubalika. Niseme tu kwamba miradi hii kwa kadri ilivyo, kiasi ambacho tumekadiria sisi tunaamini ndicho kiasi sahihi. Hakuna longolongo na tunatarajia kwamba hapatakuwa na variation katika miradi hii isipokuwa pale ambapo mshitiri atakuwa ameelekeza kwamba anahitaji kufanya hiyo variation. Ni matarajio yetu sisi kwamba hakutakuwa na variation na kwamba kila kitu kitaenda kama kilivyopangwa. Majengo haya lazima niyaeleze kwamba sasa ndio majengo ya kudumu ya wizara. Na majengo haya kila moja ina ghorofa zisizopungua 6, ikiwa ni pamoja na ile basement kule chini. Kwa hiyo ni majengo makubwa, ni majengo ambayo yanahitaji utaalamu, uweledi na utekelezaji wa mradi huu kwa kasi ambayo sio ya kawaida. Lakini pia mbali na ujenzi, Shirika la Nyumba la Taifa limepewa majengo mengine mawili ambayo tunayasimamia kama washauri waelekezi. Majengo haya ni jengo la ofisi ya makamu wa rais, lakini pia na jengo la Wizara ya Fedha ambalo sisi kama Shirika la Nyumba la Taifa ndio washauri waelekezi.
Naam, mtazamaji, tupate mapumziko mafupi. Tutakaporejea tutaendelea na kipindi chetu ambapo tutakwenda kutazama miradi iliyokuwa imesimama, ilikuwa ikitekelezwa na Shirika la Nyumba la Taifa, lakini kwa kipindi fulani ilikuwa imesimama. Nini ambacho Shirika la Nyumba la Taifa linafanya kwa wakati huu?
Ni siku nyingine tena ya kukufanya uone maisha mapya ndani ya jiji la zabibu na karanga, lenye mandhari nzuri ya kuvutia, linalokuwa kwa kasi kiuchumi, lenye miundombinu iliyopangiliwa vizuri. Hii ni Dodoma, ambapo unakutana na mradi mkubwa kabisa wa nyumba 1000 unaojengwa na NHC. Awamu ya kwanza ya mradi unajumuisha ujenzi wa nyumba 303 katika eneo la Iyumbu kwa ajili ya uuzaji, pamoja na nyumba 101 katika eneo la Chamwino kwa ajili ya upangishaji. Ni ujenzi wa kipekee ukijumuisha nyumba vyenye ukubwa wa mita za mraba 75, 100 na 120. Uwepo wa maduka, shule ya awali, viwanja vya michezo na maegesho ya magari unafanya mradi huu uwe wa kipekee jijini Dodoma. Hii haijapata kutokea. NHC kwa kushirikiana na Azania Bank wanakuletea mkopo wa nyumba wenye riba nafuu wa 9%. Ni rahisi. Shirika la Nyumba la Taifa NHC linakupa uwezo wa kuwa na kwako jijini Dodoma. Kwa maelezo zaidi piga 0736 11 44 33 au tembelea tovuti yetu ya www.nhc.co.tz au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.
Naam, mtazamaji, baada ya kupata mapumziko mafupi tumerejea, tunaendelea na kipindi chetu. Mkurugenzi Mkuu, kuna baadhi ya miradi ambayo tuliona imesimama. Vipi, hali ikoje katika utekelezaji wa miradi ile kwa sasa?
Asante sana. Ni kweli kwamba Shirika la Nyumba la Taifa linayo miradi minne mikubwa ya mkoani Dar es Salaam ambayo imesimama kwa kipindi kirefu sasa, takriban miaka 5 au 6. Majengo haya ni pamoja na Morocco Square ambalo ndio jengo linaloonekana kwa karibu zaidi. Jengo hili ukiliangalia linaonekana kwamba kwa nje kama limekamilika, lakini kwa ndani bado kuna baadhi ya huduma ambazo hazijawekwa. Kuna baadhi ya miundombinu kama vile generators kubwa za kuhudumia kijiji kile bado haijakamilika. Na kwamba katika hali ya kawaida jengo lile limekamilika kwa asilimia 92, lakini bado kuna asilimia kama 8 haijakamilika. Na asilimia 8 hizi ndizo ambazo tunazisema kwamba kuna vitu mbalimbali, kazi mbalimbali ambazo zinapaswa zifanyike ili iweze kukamilika. Sasa hivi tunavyozungumza nanyi, kazi zinaendelea pale ndani. Tunaendelea kufanya uwekaji wa makabati, Uwekaji wa vifaa vya jikoni katika nyumba zile za makazi, lakini pia tumekuwa tukiendelea na ufungaji wa lifti katika maeneo ya nyumba za makazi, nyumba za biashara na kwenye hotel. Lakini vile vile tunaendelea na kurekebisha kazi mbalimbali za nje ambazo zinaendelea kukamilika. Kwa kiasi kikubwa matarajio yetu ni kwamba jengo hili litakamilika hivi karibuni na litaanza kutumika. Kama wananchi ambavyo wanafahamu, tulikuwa na tatizo kidogo la kiukwasi hapo nyuma. Tuliathiriwa kwa kiasi fulani, lakini kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan aliridhia Shirika la Nyumba la Taifa kukopeshwa kiasi cha shilingi bilioni 173.9, na katika kiasi hicho kiasi cha shilingi bilioni 25 zitapelekwa katika jengo hili la Morocco Square ili kuweza kulikamilisha. Na hapa tunavyozungumza, tuko katika hatua za mwisho kabisa za upatikanaji wa vibali kwa ajili ya mkopo kuweza kutoka rasmi. Pia sanjari na jengo lile la Morocco Square, jengo lingine ambalo mkopo wake utatolewa hivi karibuni ni jengo la ploti 300 pale Victoria, ambalo nalo tunaenda kulikamilisha likiwa ni jengo tunalotarajia kuwa na ghorofa 17 hivi. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba miradi hii itakamilika mapema kwa kadri inavyowezekana. Jengo la Morocco Square kufika mwishoni mwa mwaka wa fedha huu litakuwa limekwisha kamilika kabisa, litakuwa linatumika, na jengo la ploti 300 litakuwa linaendelea na ujenzi ambao tunatarajia kuikamilisha katika kipindi cha mwaka mmoja na nusu ujao. Kwenye eneo la Kawe ambako kuna miradi miwili pale, mradi wa Kawe 711 au 711 kama ambavyo wengi wamezoea kuita, na ule mradi wa Golden Premier Residence yani GPR, ule wa pili. Nayo hii tupo katika hatua za majadiliano na mbia wetu wa eneo lile Al Ghurair Company Limited LLC, ambao nayo majadiliano yako katika hatua za mwisho, na yatakapokamilika basi ile sehemu ya mwisho ya mkopo ule ambao mama yetu aliridhia utakuwa umetolewa na ujenzi utakuwa umeanza rasmi. Kwa hiyo kuna kazi zinaendelea na ni matarajio yetu kwamba kama kila kitu kitaenda kwa kadri ambavyo tumekipanga, basi itakapofika mwaka 2024 majengo haya yote yatakuwa yamekamilika na yatakuwa yanatumika.
Moja ya sera ya Shirika la Nyumba la Taifa ya kuhudumia jamii. Je, mmefanikiwa vipi katika utekelezaji wa sera hii?
Asante sana. Sera hii ni sera ambayo inawezesha Shirika la Nyumba la Taifa kuwafikia wadau wote Tanzania, wa mjini na vijijini, wale wenye uhitaji katika maeneo maalum ambayo sera yetu inayahudumia. Maeneo haya ni maeneo ya maendeleo kwa ajili ya vijana, maeneo ya shule, elimu, maeneo ya zahanati hizi, hospitali na huduma za afya katika maeneo mbalimbali nchini. Tumejitahidi kwa kiasi kikubwa kuwa tunaweza kutoa michango mbalimbali katika namna ya vifaa vya ujenzi kama vile simenti, mabati, na kwa kweli tumetoa mchango katika maeneo mengi nchini Tanzania. Na pale ambapo tumeonelea kwamba inafaa na inawezekana, tumetoa pia michango kwa ajili ya vikundi vya vijana na vikundi vya maendeleo ya kina mama, lakini pia utoaji wa madawati katika shule mbalimbali. Kwa hiyo ni eneo ambalo kwa kweli tunajidai kwamba tumeweza kuifikia jamii kubwa ya Watanzania. Kiwango kinaweza kisiwe kikubwa, lakini imani yetu ni kwamba kwa kadri tunavyowezesha baadhi ya watu kuwa wanapata hiyo huduma, basi huduma ile inakuwa imewafikia watu wengi zaidi kuliko kupeleka kiwango kikubwa sehemu moja. Ukipeleka kiwango kikubwa sehemu moja, unaweza ukaleta impact katika eneo moja, lakini usifikie jamii kubwa ya Watanzania ambao wanaweza wakawa na uhitaji mdogo tu ili waweze kutatua changamoto walio nayo. Kwa mfano, yako madarasa ambayo hayana floor mzuri. Kwa hiyo ukipeleka mifuko ya simenti wanaweza wakaweka floor mzuri ambayo wanafunzi wale watasoma katika mazingira mazuri. Kwa hiyo shirika limejikita katika eneo hilo ili kuhakikisha kwamba linatoa huduma kwa Watanzania. Na nikiri kwamba ni maeneo mengi nchini Tanzania tumewafikia wananchi, kusini, kaskazini, magharibi na mashariki. Kote tumewafikia Watanzania wenye uhitaji. Asante sana.
Na kufikia hapa, mtazamaji, ndio tunafika tamati ya kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba. Kumbuka kipindi hiki kwa siku hii ya leo tulikuwa na mkurugenzi mkuu Dr. Maulid Banyani wa Shirika la Nyumba la Taifa. Mengi ametueleza, ikiwemo utekelezaji wa miradi mbalimbali, ikiwemo pia utekelezaji wa miradi ya kimkakati Na shughuli mbalimbali za ujenzi ambazo Shirika la Nyumba la Taifa inaendelea kuzifanya hapa nchini. Kipindi hiki kitakuwa kikikujia muda na wakati kama huu. Kwa niaba wenzangu wote tulioshirikiana kukuletea kipindi cha leo, mimi ninayekuaga kwa niaba yao, jina langu naitwa Domina Rwemanyila wa Shirika la Nyumba la Taifa. Asanteni na kwaheri.